Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Hapa tuko katika sehemu iliyokuwa ikimilikiwa na Banu Qainuqa na sehemu iliyotokea vita vya Banu Qainuqa, Ghazwat Banu Qainuqa. Kisima hichi ambacho chanasibishwa na Sayyidina Salman Alfarisi. Hii fence yote imezungushwa katika kisima hiyo na sehemu aliyoswali Mtume SAW sallam katika vita hivi alipo katika sehemu ya swala aliswali ndani ya sehemu hii fence hii. Kuna msikiti, ile ni athari iliyobakia bakia ya msikiti. Sayyidina Salman Farisi alikuwa mtumwa hapa. Mtume sallam walikutana hapa. Sayyidina Salman alikuja kutoka Furs, Iran, akitafuta Persia, akitafuta dini ya haki. Maarufu kisa chake, akampa Mtume sadaka, Mtume akakataa, akampa hadia, Mtume akatukua, akatafuta alama iliyoandikwa Khatam an-Nubuwa, Mtume akamuonyesha, akasilimu, lakini akawa ni mtumwa. Wale Mayahudi wakataka Mtume awapatie ukia 40 katika riwaya ambapo kama ni kilo 8 za dhahabu. Mtume akawapatia kilo 8 za dhahabu. Pia wakataka Mtume awapandie mimea 100. Huu ndio msikiti uliokuwa baki athari zake. Wakataka Mtume sallam awapatie mimea 100 awapandie. Mtume sallam akapanda mimea hayo 100 kwa mkono wake. Kawaida mmea wa mtende wachukua miaka 6-7 kumea, lakini mimea hayo baada ya mwaka yote yakazaa, isipokuwa mmoja katika 199 ilitoka, mmoja ukachelewa. Akauliza Mtume nani ampanda huo? Akaambia mmoja katika masahaba. Mtume akautoa akaupanda tena mmea ule ukatoka. Na mimea ndio yale miti tunaona pale mbele ni katika mimea hayo ambayo Mtume aliyapanda kwa mkono wake, na kisima mimea haya yakinyweshwa kwa kisima hichi ambacho kama kiko hapa tumeona. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nafahati zao masahaba na athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu atupe mahaba na taalluq na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika sehemu kwamba Banu Qainuqa iliyotokea vita maarufu Ghazwat Banu Qainuqa. Banu Qainuqa ni makabila katika makabila ya Mayahudi, na mimea ndio haya unaoyaona. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atushikishie rahma na nafasi zinazoteremka sehemu kama hizi zilizopitwa na Mtume na masahaba zake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi wako Muhammad Almukhtar, wa shukran jazilan.